Mimi ningechukua Berkane.
Ya, kwa hiyo
Na ndio maana tena umenikumbusha, na ndio maana mimi nilikataa kwenda Zanzibar. Kaambia siendi Zanzibar. Simba
kwa nini
Ulikuwa unajua matokeo?
sio bingwa. Si unayatizama kwa macho kule.
Uliyajuaje?
wewe mzee Saidi uliyatizamaje na wenzako hadi walitengeneza lile kombe la mchongo lile?
Sasa usinichanganye na watu wengine shekhe, mimi ndo nalikataa. Mimi naitwa Mzee Saidi kama Mzee Saidi. Mimi na mtazamo wangu binafsi. Kufa kumeumbwa. Sisi sote tuliomo humu ndani tuko wangapi? Wanne, watano.
Tuko watano hapa kabisa.
Wote tutakwenda mbele ya haki shekhe. Kwa hiyo mimi na mtazamo wangu mimi, na nilisema kwa kwamba Simba,
Itazame mic yako hapo karibu hapo. Yeah.
Simba imeondolewa kwenye uhalisia wake.
Eh?
Hey, haipo katika uhalisia wake, inakuwaje bingwa shekhe?
Haipo katika uhalisia wake kabisa.
Uhalisia wa Simba ni upi?
Uhalisia wa Simba uko kwa Mkapa.
Uhalisia wa Simba uko kwa Mkapa.
Upo kwa Mkapa, na wale ndio maana walikimbia.
Sio kwamba ni imani tu hizi Mzee Saidi.
Sio imani.
Ni imani tu, imani.
Imani zinatoka wapi? Mimi ngoja nikwambie, kwa Mkapa ananisumbua mtu mmoja tu. Kama mimi nimekaa nimetulia Simba Sports, ananisumbua mtu mmoja tu, huyu mgulugulu mwenzangu.
Nani?
Lakini mzee Saidi, uwanja wa Benjamin Mkapa una umri wa miaka 18 peke yake, ili hali Simba Sports ina zaidi ya miaka 80, inaelekea miaka 90 ina operate, na mafanikio yamekuwepo kwa miaka mingi sana, na hata idadi ya mataji ambayo Simba waliyapata kabla uwepo uwanja wa Benjamin Mkapa ni mengi.
Naam. Sawa. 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 Ni kweli.
Mfano huo uwanja wa Amani ambao ulienda kuchezewa mechi ya fainali ya marudiano, Simba Sports ameinua ubingwa wa Afrika Mashariki mara mbili pale, achilia mataji mengineyo. Hayo mashaka kusema kwamba mnyama jeuri yake ni ndani ya Benjamin Mkapa, sikujaribu kudogosha mafanikio makubwa alionayo mnyama,
Sasa swali langu na mimi nitamuuliza. Swali langu la msingi kwake na naomba anijibu. Kwa nini waliiondoa Simba Taifa wakaipeleka kule?
kwa sababu uwanja ulikuwa
Uwanja
Uwanja ulikuwa hauja.
hujathibitishwa.
haukuwa hauko tayari,
Uongo huo. Mimi nakataa mpaka kesho.
Kwa nini?
Waziri mkuu kaenda kuukagua uwanja na kuambia uwanja mzima. Baada ya mechi ile imetokea Zanzibar kule. FIFA walikuja. Wakasema uwanja uko mzuri.
CAF.
Wale Berkane wenyewe walitengeneza fitina ambao kina Mangungu walishindwa kuipambania ile fitna.
lakini uwanja
Tusidanganyane. Hilo mimi nalikataa daima.
kafa
Tutabishana kama tuko kijiweni.
Mzee Saidi?
Mzee Saidi, kuna taratibu za kupitisha uwanja. Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu alienda kukagua na kuona kwamba umekidhi vigezo, lakini shida inakuja kwamba ratiba ya muda wa kutuma taarifa CAF na CAF kutuma wakaguzi wake ndio kapishana na tarehe ambazo zinataka uwanja kuthibitishwa, ambayo inabidi walau wiki mbili kabla.
Kuna taratibu za kupitisha uwanja, twendeni. Taja vizuri. Huyu anataka ufafanuzi. Sawa, tulia, umeishia hapo hapo. Unajua tuendee kwa vifupi vifupi. Taarifa Simba zilikuja muda gani? Kabla hata ya kwenda kule Berkane. Tarehe tu nimesahau. Zilikuja mapema kabisa kwa kwamba kabla ya mechi ya Berkane kama sikosei, kwa kwamba mechi ya Simba na Yanga ya fainali ya pili haitofanyikia Taifa, itafanyikia Zanzibar.
Kabla ya mechi ya Berkane kuchezwa. Nakumbuka kweli Simba walikuwa bado hawajacheza hiyo mechi, taarifa zikawa zimetoka na Simba wakasema, wakatoa andiko.
Umenielewa? Viongozi wa Simba mkule wakakaa nazo kimya bila kuwajulisha mashabiki wao na wanachama wao. Nini? Maana tunalia na mengi. Jamani, Simba yetu tunalia na mengi.
Na kitu kimoja Mzee Saidi nilikuwa nakuuliza pale awali kabla hatujaenda kwenye matangazo.
Sasa mimi nataka nikurudishe kwa sababu nilikuwa karibu sana na nyinyi kwenye mjadala wa hilo, na nilijua, yaani nilikuwa nataka tu niwarudishe hapa baada ya kuvutana kati ya Mangungu.
Ndio.
Wewe unasema kwamba bwana Mangungu pengine labda anatakiwa aweze kusogea.
Kusogea.
Tukiangalia katika kile ambacho kilijiri msimu uliopita, mimi naona kwamba ukimlaumu Mangungu unamkosea kwa hiki ambacho tumeshakiona mpaka hivi sasa.
Sawa.
Simba kutokuchukua mataji si sababu ya Mangungu.
Sawa.
Sawa? Sio sababu ya Mangungu.
Ya Mangungu.
Ingekuwa sababu ni ya Mangungu, mpaka hivi sasa haya ambayo yameendelea pale katika klabu ya Simba tusingeyaona, ya kupewa thank you baadhi ya wachezaji kuondoka. Sawa? Ina maana Mangungu hakuwa tatizo.
Sawa.
Simba pengine kuna mahala quality ya kikosi iliwafanyaje?
iliwaangusha.
Iliwaangusha.
Mimi nakataa. Tena nalipinga kabisa.
Unachokiamini wewe juu ya hilo
Unachokiamini ni
Mimi nachokiamini mimi kama mimi ni uongozi tu bora.
ndio.
Sisi sio kama timu ilikuwa mbovu. Timu yetu ingekuwa mbovu isingefika fainali.
Na hawa wachezaji hivi mnavyowaacha wangekuwa hawapati timu za maana.
Ndio maana yake.
Israel Mwenda pita pale unamuona jinsi anavyokiwasha
Sikilizeni, nyie mnayakanyaga kanyaga maneno. Iko hivi katika katiba hiyo ya Simba. Make wengi nawasikia wanasema katiba ya Simba hairuhusu mwenyekiti wa Simba kuwa na mandate, si ndio?
kuwa na mamlaka.
Kuwa na mamlaka. Mandate si ndio mamlaka? Au nimekosea Kiingereza hichi?
Upo sahihi.
Sasa hapo tunaenda kwa wataalamu wa Kiswahili.
Aha, na Kiingereza. Sawa, sasa haimpi nafasi sisi, si ndio?
Ndio.
Haimpi nafasi. Sasa kwanza, ndugu zangu, naomba mnisamehe. Hii sauti yangu ndo mkali wangu nilivyo. Yaani ndo ulemavu wangu, msije mkashangaa huyu mzee mbona kama anatufokea.
Sisi tumeshakuzoea, ndio ulivyo.
Mwenyekiti wa Simba katiba inamkataa kuwa na mamlaka, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Sisi tunajuaje kama kweli mwenyekiti?
Itazame Mike.
Kwani sisi tunajuaje kama kweli mwenyekiti wa Simba katiba inamkataa? Sisi washabiki
Mtajua kwa kusoma katiba yenu.
Katiba yenu kwa
tunajua,
Kwa kusoma katiba yenu.
kusoma katiba
lakini kama katiba inamuonyesha kuwa na mamlaka,
Inabidi awe nayo.
inabidi awe naye.
inabidi awe nayo mamlaka. Sasa kwa nini anashindwa kutoa maamuzi akiwa yeye mwenyekiti wa Simba?
Maamuzi gani?
Hawezi kutoa kwa sababu katiba inaminya.
Inambana.
Yeah.
Sasa nakalia nini pale?
Si ndio nyinyi ambao
Aya, twende kwenye asilimia za mwekezaji huko mnako mgawanyo wa asilimia pale, nani ana asilimia kubwa katika ule mgawanyo?
mgawanyo wa asilimia upande wa wanachama.
Sasa bado ana mandate, bado ana nguvu, ili kusudi watu wajue kwa kwamba wewe pale huna maamuzi. Toka. Toka kalalamike kwa watu kwa kwamba jamani, mimi mwenzenu mwenyekiti wenu sina mamlaka na banwa na upande wa wawekezaji. Hivi kwanza mimi niwaulizeni, Mo mwekezaji au mfadhili?
Kwa nyinyi
Kwa sasa inawezekana ikawa ni mfadhili.
Hapa mimi sijui. Ni mfadhili, sio mwekezaji.
ni mwekezaji.
Si mwekezaji si haija nini kwani imesha, lakini
Ndio ni mwekezaji kwa sababu Simba wako katika mchakato wa mabadiliko, ujue haujakamilika, na
Unaisha lini? Na haya ndio
haujakamilika.
aliyoonyesha interest ya kuwekeza katika klabu ya Simba
Ni
ni yeye.
ni yeye.
Mohamed Dewji.
Sawa.
Lakini sasa kama
Kwa hiyo tumuite mwekezaji.
mtarajiwa,
Mwekezaji mtarajiwa.
Lakini pia Mo ana kofia nyingi Simba.
Hapo
Mo ni mwanachama wa Simba.
hizo ngoja basi.
Mo
lakini sasa
Hizo
ni rais wa heshima wa Simba.
mwekezaji
Shehe Mkule, huko kote baba unaenda mbali. Hakuna anayemkataa Mo kuwa na hizo kofia. Yaani hata wana kofia 40. Swala ni hili moja tu.
Moja.
Kila siku malalamiko yake ni kuitengeneza Simba iwe timu bora barani Afrika.
Barani Afrika.
Sasa mimi nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka kipindi ameingia anaiokoa Simba kutoka kwenye matatizo, anaileta kwenye hayo mafanikio anayoyataka. Taja uongozi uliokuwepo pale.
tusaidie hapo.
Sasa niwasaidieni nini?
Ngoja.
Mimi namjua mmoja, Babla.
Nani huyo?
Ndio ilikuwa kiboko yao. Hawakumuita amekuja na mbio za mwenge. Mo hatukatai, anatoa pesa. Zinaenda wapi? Zina usimamizi ifuatavyo.
Na kabla Babra alikuwepo Senzo, yule CEO wa South Africa.
Kabla ya Babla, Senzo si ndo alikuja kuanza kutengeneza.
Yeye ndo alianza kutengeneza msingi ule wa Simba.
Sasa baada ya hapo Yanga wakampola.
Wakamchukua na naye akawatengenezea.
Walimpola bwana, sio walimchukua, walimpola. Yanga kila kitu kwetu, sio wanapola wababe wale kwetu. Tukatae tukubali.
Mzee Saidi, kwa mahojiano ambayo nilifanya na Senzo mwenyewe, wala Yanga hawakumpola kutoka pale, isipokuwa alipoona visions, maono aliyokuja nayo mazuri ndani ya Simba Sports hayafuatiliwi, ndipo akaamua kujiweka kando.
Hayafuatiliwi. Sasa
So la pili lingine la kukumbusha ni kwamba sio kama hizo pesa anazotoa Mo zimekuwa zina upigwaji au vipi. Ndio maana mara zote pesa zote zinazotumika kwenye malengo ya Simba Sports, kila mwaka kumekuwa na ukaguzi, kutoka ukaguzi wa ndani kwa mhasibu wa Simba Sports, lakini hata wakaguzi wanaotoka nje kwenda kupima ufanisi wa matumizi ya pesa pale. Hakujawahi kuwa na onekaniko lolote la kwamba kuna mahali Simba Sports hela zina dosari, na ndio maana hawa watu wote wanaozunguka kila mahali wakisema kwamba mzee Murtaza Mangungu hastahiki kuwepo pale, kila mtu anazungumzia pesa hivi pesa zile, hakuna hata mmoja anayekuja na uthibitisho wowote wa kuweza kuonyesha kuna hata 1000 ambayo mzee Mangungu ameitumia nje ya malengo ya Simba Sports. Na ndio maana pamoja na maneno yote yanayozungumzwa dhidi ya mzee Mangungu, hakuna hata mtu mmoja ambaye ameenda ama TAKUKURU ama mahakamani kusema huyu mzee amekuwa na matumizi mabaya ya pesa. Naona ni kama vile ni kampeni mahususi inayoasisiwa na watu waliopo upande wa mwekezaji kumtoa kafara mzee Mangungu ili kuwekwa mtu ambaye mwekezaji anaweza kumudu, akimwambia ruka mwambie niruke mpaka wapi, na sio kumuuliza kwa nini niruke, kwa manufaa ya nani niruke. Je, uone kama vile ni kujaribu kumwangusha mzee Mangungu kucheza biti la upande wa mwekezaji?
Mwekezaji huyo kawekwa na nani? Sina wanachama wenyewe, si ndio?
Yeah.
Kwanza unajua umeongea kwa mfululizo, kuna kipengele umekiongea hapo, na hicho kipengele ni cha muhimu sana, cha kusema kwa kwamba Mo anatoa pesa zinaenda zinatumika ipasavyo. Sawa. Wewe una uhakika wa 100% kwa kwamba zile pesa zinazotoka kwa Mo kwenda kwenye timu zinakwenda kutumika ipasavyo?
100%.
100%.
Ndio.
Je, kwa nini tunakaa kila siku tunalalamika timu mbovu? Kama ni kweli
Mimi na
Kwa sababu
zinakwenda zinafanya kazi, zinasajili wachezaji bora, kwa nini kila siku tunalalamika timu mbovu?
Ni kwenye shida
Tumefungwa na Yanga, hatujasema tumezidiwa mpira.
Mzee Saidi, shida ni kwenye scouting. Kama scouting na wathaminishaji wanaleta value ambayo sio sahihi, ni shida ya wao, sio shida ya wahasibu wa klabu.
Au sawa. Au scouting unaowasema wewe wanatengenezwa na kina nani? Wanajileta wenyewe au uongozi ndio unawatafuta?
Bodi ya wakurugenzi ndio inawaleta
Sasa bodi ya ukurugenzi na wale wote wang'oke, kwa sababu kumbe tajiri anatoa pesa ya maana, si ndio? Lakini kwenda wanaenda kutuletea wachezaji wasiofaa, si ndio? Sasa wana kazi gani pale?
mwenye mamlaka ya kuwaondoa hao ni nani?
Wenye mamlaka ya kuondoa kina nani?
Ya kuwaondoa hao
Si wanachama
wanachama au wapo?
au kuiondoa hiyo bodi ya wakurugenzi aliyoiweka.
Sasa kama yeye ndo mwenye mamlaka ya kuwaondoa hao na unasema hao hawafanyi majukumu yao vizuri, kwa nini?
Yaani kwa maswali yenu haya hapa, Simba tutaendelea kuumia daima.
Sio
mpaka Simba itakapojua tatizo lake hasa kimsingi ni lipi.
kuumia daima. Unajua
Tatizo kubwa, nisikilizeni vizuri, tatizo kubwa liliyoko Simba ni wanasimba wenyewe kutokuwa na umoja.
Hakuna umoja ndani ya Simba.
Hakuna umoja.
Unaanza kuja pazuri.
Sio nyinyi si mnanitwanga maswali.
Twende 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 Mzee Saidi, hakuna umoja ndani ya Simba, na ndio maana bilionea Mo katika matamshi yake ama katika kile alichokizungumza amehimiza sana umoja na mshikamano.
Umeona? Hamnipi fursa. Hakuna umoja. Umoja. Na miaka yote Mo, siwezi kumsingizia wala siwezi kumkatalia.
Kwa nini sasa Simba sio wamoja?
Kwa nini Simba sio wamoja?
Yes.
Kila mmoja anaongea kivyake. Mkiitana, jamani, twendeni tukaongelee swala hili linalotusumbua, unashangaa message zinatumwa, kamateni yule, weka ndani,
Nani ndio?
tunakufutia wanachama.
Na kwenye issue ya umoja hapo, tukizungumzia umoja manake mashabiki wanapaswa kuwa na sauti ambayo ni moja. Na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinazunguka sana kwenye maneno ya mashabiki wa Simba kwenye kipindi hiki ni namna ambavyo hakuna nafasi ya Simba kusajili wanachama wapya.
Ehe.
Sasa hili ni eneo ambalo sijawahi kusikia kutoka kwenye kinywa cha Mzee Saidi. Unadhani Simba inapata hasara kiasi gani kutosajili wanachama wapya kwenye engo ya kipesa, lakini pia kwenye engo ya mawazo mapya kwenye timu?
Mimi nafikiri ili swala linatuumiza sisi sote. Mimi niwaambieni ukweli, ili swala haswa la na Mkule, labda mimi nikwambie, mnanikuwa mna kwa Kiingereza mnani interfere.
Tunakuingilia. Endelea.
Hiyo hata hiyo aliyoongea huyu kijana mimi ninayo, na inatuumiza sana kuto kusajili wanachama upya. Sababu sielewi ni nini. Tumeanza na swali la kuwa kwamba au tulianza na hoja ya kuwa hatuna umoja. Ni kweli kabisa, mimi mwenyewe nakiri kwa kwamba sisi wana Simba hatuna umoja, na ukitokea ukiongea ukweli na ukweli huo ukawachanganya na walumendagu, yani lazima utaambiwa wewe msaliti. Ukiwasifia tu Yanga ukasema da, Yanga leo wamecheza vizuri, utaambiwa wewe msaliti. Na hii yote ni kwa sababu ya nini? Hata hawa viongozi wetu wa juu hawana umoja wa kutukusanya. Hebu mimi nikuulize Mkule, wewe unaendesha kipindi, ni lini mwenyekiti wa Simba ametoka kwenda kutembelea tawi na akahutubia tawi?
Ndio.
Mimi labda sijui.
Ni muda kidogo. Ni muda kidogo.
Sasa utapatikana wapi umoja ikiwa mwenyekiti hajanyanyuka Kutembelea matawi
Kwa hiyo uongozi wa Mangungu haujatengeneza bondi na wanachama, kuwa karibu na wanachama.
ya kuwa karibu na wanachama. Ukiacha tu la usajili wa wanachama, hilo tu wanachama waliopo hao hao, lakini hawa mwenyekiti sana sana sana. Mimi mwenyewe tu nikisikia kwa kwamba bwana leo kuna hamasa, ukienda pale unamkuta Ahmed Ally na wanamuziki na wacheza viduku, basi
Kiongozi mwingine
hakuna anakuwepo nani. Lakini hamasa ukasema kwa kwamba pale nikienda nitaenda kumuona mwenyekiti wangu.
na toka amekuwepo madarakani Mangungu ni muda mrefu. Mmewahi kuliongea hili katika mikutano yenu mikuu ambayo huwa mnaifanya ya mwaka, na majibu yamekuwa namna gani?
Mikutano yao wanafanya ya wao wao wenyewe. Ngoja wanafanya mikutano yao, wanaitana wenyewe kwa wenyewe kule.
Simba haijafanya mkutano wa mwaka.
Mzee Saidi, wewe ni mwanachama wa Simba au ni shabiki wa Simba?
Mi mwanachama ndio, wanaitana wenyewe kwa wenyewe kule. Sasa kama mnaitana kule tunafanyaje?
Iko haja ya kuja na Mangungu hapa. Au mnasemaje?
Yeah.
Mangungu kipindi hichi kumpata ni ngumu.
Anapatikana vizuri Mangungu, wala hana shida.
Kwani mzee wa watu ana shida gani?
Hana shida.
Hii mizigo yote tunamtwisha ni kwa sababu ya kufungwa na Yanga jamani.
Yaani hana, kwa jinsi ninavyomfahamu Mangungu hana shida, atakuja.
Kwa hiyo
Mimi ndio nawaambia sasa, atakuja.
mkule.
Atakuja.
Sawa.
Na tutamuuliza haya ambayo unayazungumza wewe.
Ni lini ameenda? Siku moja mkule, mimi niliwahi kuongea nikasema timu yetu inatembea haina hata viongozi wa ngazi za juu. Timu inatembea mikoani haina hata mtu mmoja wa ngazi za juu. Timu ikiwa inacheza Dar es Salaam ndio unawaona, lakini mwenyewe muone mwenye timu. Alafu nataka niwaambieni ukweli kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ile timu si ya nani, si ya nani, ile timu ni ya Mangungu. Ile timu ni ya Mangungu, na ndio maana na sisi tunalia na Mangungu. Kwa nini hamniulizi kwa nini timu ya Mangungu?
Ndio, kwa nini?
Timu ya Mangungu kwa sababu wanachama ndio timu yao, na yule kapigiwa kula, yule hajajipeleka pale. Yule kapigiwa kula kwa kwamba huyu ndio, huyu ndio.
Lakini timu ni ya Mangungu ni kwenye mtazamo tu wa jina, lakini ukiangalia kimgawanyo wa power ndani ya katiba Simba Sports, timu ni ya Mohamed Dewji.
Ndio maana tunasema hivi, kama huko ndani ya katiba kunaleta shida, hiyo katiba hiyo, ule katiba sio msaafu useme kwa kwamba msaafu haubadiliki au Biblia.
Naam.
Ile inabadilika tu. Mangungu ndio maana tunalia Mangungu akitoka akasema jamani, mimi huku sina mamlaka yoyote kuhusiana na hii katiba yenu, mwenye mamlaka yule tajiri. Shehe Simba tajiri bwana wewe. We vipi bwana, Simba ina hela.
Hivyo
Simba watu wengi wanaitaka.
Simba ina hela.
Simba ina pesa. Tunaumizana wenyewe kwa wenyewe.
Wacha bwana.
Tunakaa tunazomewa mabarabarani kisa nini? Simba ina pesa.
Kama nimekupata vema mzee Saidi.
Hata akae Yanga hawatufikii kwa pesa. Haki ya Mungu na kwa pia. Kwa pesa Simba. Si Simba ina hela.
Lakini tukiangalia ni kama vile watani wenu mara kadhaa wamekuwa wakiwaniwa na matajiri. Nikikumbuka kipindi cha mgogoro baina ya Yanga Kampuni na Yanga Asili ya mzee Yusufu Mzimba, marehemu Reginald Mengi bilionea alikuwa anataka ingia pale Young Africans, jambo likagonga mwamba. Baadaye akajaribu kuingia Yusuf Mehboob Manji bilionea mwingineo akagonga mwamba. Lakini pia mara kadhaa tumeona kuna huyu mheshimiwa mbunge wa zamani, jina lake limenitoka kidogo, naye amekuwa akijaribu kuingia pale kabla hata ujio wa sasa hivi wa GSM. Lakini kwa Simba Sports
Tunarudi MC Tony.